Msaidie nini?
Jafari yupo?
Ya, yupo ndani, nikuitie?
Hapana. Nimesaidia jambo moja tu.
Jambo gani?
Maji ya kunywa.
Sawa.
Kimemkuta nini mwanangu jamani? Sijui mama. Sandra. Sandra baba. Mwanangu. Jamani Sandra. Sandra mwanangu.
Kitu nachoweza kukiona ukashindwa tambua rangi yake
Kata maji. Yaani kimemkuta mwanangu jamani. Mwanangu.
ndani
Sandra. Sandra mama. Mama.
na maumivu yake makali ambayo tokea.
Leta maji wewe. Fanya upesi. Leta maji wewe. Sandra. Sandra. Sandra mwanangu.
Mapenzi mwanzo ni huwa matamu kama sali.
Mwanangu, kuna tatizo gani mama? Niambie.
Unakumbuka ile ndoto nilikuhadisia?
Ndoto? Eh, nakumbuka mwanangu.
Wakati nafagia hapo nje,
Aha.
kuna mwanaume ameingia hapo
Hapo nje.
akaniomba maji.
Ikawaje?
Ile nageuka kumwangalia, akageuka mwanamke. Naogopa mama, yule nalomuona kwenye ndoto.
Mwanangu, punguza jazba. Sawa? Acha uoga mwanangu. Taongea na baba yako, sawa? Jafari mwanangu,
Naam mama.
nitaongea na baba yenu, sawa?
Sawa, lakini hii hali inatisha sana.
Sio wewe peke yako inayokutisha Jafari. Hata mimi mama yako inanitisha sana, tena sana. Sandra, pumzika mwanangu. Pole.
Basha.
Naam kaka. Shikamoo.
Marahaba, vipi?
Safi.
Mbona unafua mwenyewe wakati shemeji yako yupo?
Ah, siku hizi sitaki tu shemeji awe ananifulia nguo zangu.
Ungempa tu angekuwa anafuafua kama hivyo na kwa sio vibaya.
Ah, ni kwamba tu sitaki kufuliwa hivyo nitakuwa nafua peke yangu.
Au sio?
Eh.
Sawa, haina shida. Sasa mimi ndo naelekea huko. Nadhani kila kitu kiko sawa.
Ila vipi kuhusu ile hela?
Oh, ah. Unajua nilikuwa nishasahau.
Ah, mimi kadhani labda unakumbuka.
Kichwa kina mambo mengi hichi. Kuna wakati tu tunakumbushana baadhi ya vitu.
Kaka, mbona 15,000 tu?
Kwani ilikuwa shilingi ngapi?
Ilikuwa 20,000.
Basi tutamwambia shemeji yako akupe katika hela matumizi, akupe shilingi 5,000 ongezea hapo.
Basi hapo poa.
Lingine?
Ah, hamna, imeisha.
Poa basi, kwa sababu mimi mwenyewe hapa nimebakiwa na hela kidogo tu ya nauli.
Oh.
Sawa, acha mimi niwahi.
Haya, asante kaka.
Hapo.
Kwa nini unakuwa na wasiwasi sana juu ya safari yangu?
Ashura, unajua binadamu ni watu wabaya. Isitoshe huko anakokwenda, akijua kama wewe ni jini, daima watakubakisha.
Najua kuwa binadamu sio wazuri, sio watu wazuri. Na pia kama ukijua ndege wa kwako bahati ya nini? Nitazunguka, nitaruka, lazima nitarudi kwenye zizi lako. Kwa hiyo
Mimi nakuamini sana na ni maana hutakwenda tofauti na ahadi yako.
niamini kwenye hilo. Kwa hiyo ondoa wasiwasi. Na binadamu hawana akili za kutuzidi sisi majini.
Hasa ndio maana tunasema kwamba siku zote tunatoka ujinini kwenda duniani kuwakamata wajinga.
Yeah. Yeah, wajinga ndio wale wao.
Mama Sandra,
Abe mume wangu.
mimi ndo naenda ile safari tuliongea jana, lakini nitachelewa kidogo, maana nitakwenda kupata kikombe cha kahawa mara moja.
Baba Sandra, tuseme safari yako muhimu sana kuliko mimi mke wako. Hata kukaa na mke wako kwa lisali moja tu, tuseme kahawa ina maana sana kuliko mimi mke wako.
Sio maanishi hivyo. Sikiliza mke wangu, hii safari ya muhimu. Sasa kama una neno lako niambie hapa hapa ili mimi niwahi safari yangu.
Baba Sandra, hebu kaa chini kwanza. Nitakwambiaje sasa hilo neno hata kama ninalo uko wima wima kama hivyo mume wangu. Hebu kaa chini basi ili tuyaongee.
Nyewe wanawake mna matatizo sana. Nataka kutoka, unataka uniweke chini uniambie maneno yako ya kiuni, lakini wakati nipo ndani humu wewe kusema hilo neno. Hivi uko sahihi kweli Mama Sandra?
Niko sahihi kwa sababu sinaongea na mume wangu.
Sasa mimi nakaa hapo uniambie la maana.
Kaa bwana.
Ah. Haya, ongea wa utumbo wako.
Uone sasa ulivyokaa. Si umekaa mwenyewe hapo. Ujisikie raha kukaa na mke. Tena umekaa mbali kama mtu na baba mkwe yake.
Sikiliza mke wangu, ongea. Ah, sitaki masiala hayo. Ongea, unanichelewesha.
Mume wangu bwana. Tuachane na hayo. Kuna jambo muhimu sana nataka kukwambia.
Jambo gani?
Jana asubuhi Sandra alikuwa anafagia nje ya mlango. Katika kufagia, kumbe mimi nilikuwa ndani na mwanangu wa kiume. Yeye yuko nje anafagia. Punde nikamwona Jafari anatoka nje. Nikajua Jafari anaenda tu kutembea labda nje. Ghafla nasikia Jafari ananiita mama, mama. Kwa kuwa nilikuwa mbali kidogo, nilisikia ile sauti lakini si kwa sana. Kabidi nitoke mbio. Kuna nini tena huko nje?
Hapa hapa.
Hapa hapa. Nikatoka nje. Natoka nje namkuta Sandra yupo chini.
Hmm?
Tena Sandra hajitambui.
Sandra
Mume wangu, nilitaharuki. Niliogopa. Nikamnyanyua mwanangu nampeleka ndani. Kufika ndani na kaka yake na kumuuliza, mwanangu, tatizo nini mpaka ukaanguka pale? Ndo akaanza kusimulia kwamba alivyokuwa anafagia, punde kagongewa mlango. Kugongewa mlango tu akaingia mtoto wa kiume, akamkaribisha, wakaongea mawili matatu, akamuomba maji ya kunywa.
Hapa
Hapa hapa alipokwisha kumuomba maji ya kunywa, mwanangu akaenda kumchukulia maji ndani. Hajafika hata ndani, anageuka kabadilika kuwa mwanamke
kamuona mwenyewe kwa macho yake.
kwa macho yake mawili.
Mama Sandra,
Mtoto wa kike mwenyewe ni yule aliyomuota ndotoni.
hilo tatizo, hilo tatizo Mama Sandra. Haya, na huyu Sandra mwenyewe kwa
Sandra akaelekea dukani mara moja.
unaona tatizo hilo? Sandra mwanao hatulii. Mke wangu, dunia sasa, dunia hii ina mambo mengi. Mwanao kaa naye chini, mwambie. Anazurura zurura ovyo, na hii ndio inamletea vitu kama hivyo.
Akirudi kutoka dukani nitamwambia akae hapa baba Sandra.
Sasa wewe mwanamme anabadilika kuwa wa kike, na wa kike mwenyewe yule aliyemuota kwenye ndoto.
Ndiyo.
Sasa hujui kama matatizo hayo. Sasa mimi nimekusikia, mimi natoka kidogo, maana safari hii naye muhimu sana. Nikisharudi tutakaa tena chini tujue la kufanya.
Haya mume wangu, safari njema.
Pole sana Sandra.
Nishapoa Kennedy. Ni matatizo tu. Sasa nitafanyaje?
Unajua hili jambo silielewi, afu haya naliona kama movie fulani hivi, yaani sielewi kabisa.
Kweli ni movie. Yaani bora hivi ninavyokuhadisia kuliko ya kukuta. Kennedy, imagine unakutana na mwanaume anabadilika kuwa mwanamke. Tena wewe mtu wa kike yule nishamwataga muda. Achana na hiyo. Nikakutana naye live. Nilichanganyikiwa. Yaani mpaka nihisi, yaani nilikuwa nahisi vibaya mpaka nikazimia.
Sasa unajua hili jambo sio jambo la kawaida, japokuwa kweli ndoto zipo, lakini sio kwa mfumo huu Sandra. Na nina wazo
Wazo gani?
hili swala lazima tulitembelee Sandra.
Tulitembelee?
Yeah.
Kivipi?
Hebu njoo.
Mimi siwezi kwenda. Hayo mambo siyawezi na sijazoea. Siwezi kwenda.
Kwa hiyo nakataa.
Sawa. Kwa kuwa umekataa sina jinsi. Lakini hilo ndio ilikuwa wazo langu mimi.
Kweli ndio hivyo?
Kwa sababu hili swala sio swala la kawaida.
Usijali.
Sasa mimi nafanyaje lakini?
Ai, kisi.
Ah, mimi sitaki.
Kisi. Hapana,
Ndio hivyo bana.
Kitu nachoweza kukiona ukashindwa tambua rangi yake yake, ndani mna raha na maumivu yake makali ambayo tokea mapenzi.
Hivi uone aibu mama unakaa na chambua mchele hapa, wewe umekaa hapo unapiga stori tafuna tafuna tu.
Mama jamani. Sasa unataka mimi nifanye nini wakati ungo mwenyewe umeuchukua wewe?
Ndio mkija kuolewa tena wakija wakwezana na mawaifi zenu ndio mkimbiza mchele chini ya uvungu. Nataka mpaka mama mkwe aondoke ndio upike.
Sasa utakuwa ni roho mbaya. Mimi mwanao siko hivyo.
Ndio mbaya.
Itakuwa ni roho mbaya, mimi sipo hivyo mama. Mwenyewe umeupokea hapa. Kwa hiyo tena unanijua.
Hodi hodi shemeji, hodi.
Karibu.
Shemeji huyo.
Naam.
Karibu.
Mama Ngosha huyo.
Karibu shemeji.
Kwa raha, asante. Kwa raha zako.
Karibu.
Asante, asante.
Shikamoo mjomba.
Marahaba mjomba. Ah, Binti Ngosha, hujambo wewe?
Mwenyewe hapa. Vipi lakini dada Sandra anaendelea?
Ah, mjomba wangu yaache hivyo hivyo, hadithi ndefu hiyo.
Na mimi kweli naona hadithi ndefu. Haya, karibu.
Tutayaongelea hayo mradi nishafika. Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Amina.
Karibu.
Yupo ndani
Yupo.
kalala mle.
Nilimwacha yuko macho, sasa sielewi kama atakuwa amelala na kikibaridi kinaweza kama amesinzia kidogo, sijajua.
Asante.
Karibu ndani.
Naona unachagua mchele kwa ladha.
Unajua mida hii.
Sawa, sukuma kazi yao sikula ugali jamani.
Siku moja moja shemeji tunabadilisha mlo.
Sukuma mjini.
Karibu pita ndani.
Asante sana.
Karibu sana.
Haya haya, asante. Haya mjomba, endelea.
Haya mjomba.
Ongeza nusu kilo humo.
Niongeze?
Umeona tumbo hili?
Ah, sawa, usijali mjomba.
Mjomba wako umeliona tumbo hili?
Nimeliona kubwa hilo hatari.
Hodi.
Karibu. Karibu shemeji.
Asante.
Karibu pita ndani.
Wala asante.
Baba Krisi. Baba Krisi. Baba Krisi. Kapitiwa na usingizi huyo. Karibu.
Karibu.
Asante.
Shemeji, karibu. Yeah.
Salamu alaikum.
Alaikum salamu. Alaikum matu ai tara wala kati. Karibu sana.
Sasa bwana, wewe tajiri mzima unalala kwenye miti na mito chini kweli? Tajiri mzima. Tajiri mzima wewe.
Shemeji wana.
Shemeji yangu unakubali kukaa wakati wewe ana mapesa mengi tu.
Shemeji, kwa tunamaliza kwanza ujenzi juu, si unaona? Natalizi chini hapa nini hapo mambo mengine yatakuja yenyewe.
Unanifichia siri bwana.
Hamna, kila kitu mipangilio.
Na rafiki yangu uko vizuri na kigani cha dhahabu.
Kaa kwanza.
Asante na kaa.
Kaa shemeji wangu.
Nakaa.
Unajua mimi naona tu jinsi wa mtu wa huku wanavyosumbuka sumbuka sana. Lakini mimi nikwambie, hii siri ya haya mambo nimeipata kule Mazikati. Unajua mimi nimekaa sana na Waarabu. Na Waarabu hawasumbuki na mambo ya hapa, inawekwa tu hapa zulia. Alafu yanawekwa mamito hapa. Ni kuponyea tu na kuendelea kusoma kitabu cha Mungu. Basi mambo makubwa wanaweka jikoni. Sasa wewe unataka mimi nijaze hapa mambao, wewe utafikiri mimi seremala.
Shemeji, mimi nawasha muendelee, ngoja niende nje nikafanye makuli kidogo.
Naam. Naona unaenda kutengeneza mapochopocho.
Sinajua mida hii.
Si unaona wageni sasa?
Ni kweli.
Fanya haraka.
Haya.
Asante, asante. Shemeji, tuachane na hayo. Shemeji, nyumbani kuna matatizo.
Matatizo? Matatizo gani?
Ngosha.
Shemeji yangu, sikutegemea hata siku moja kama kuna siku naweza nikaelezewa ndoto ya kutisha.
Ndoto?
Ndoto kali sana ilinishtua.
Ndoto gani hiyo?
Yule binti yetu Sandra alinielezea ndoto aliyoiota kwamba yeye ameingia mahusiano na mwanamume
Sandra.
Sandra. Lakini yule mwanamume kumbe mume wa mtu. Sasa ndoto ndani ya ndoto akamuota mwanamke mmoja amemkaba na wanagombana.
We.
Baada ya kuisha ndoto sasa, asubuhi Sandra anafanya usafi nyumbani kwangu, akaja mwanamume mmoja hivi uso kwa uso na Sandra, macho kabisa, wala sio ndoto hiyo. Wakasalimiana vizuri, akamtuma maji. Sandra anafuata maji, basi ile kugeuka tu anamuona mwanamke yule yule aliyemuota kwenye ndoto, yule yule aliokuwa anagombana naye.
Wacha shemeji.
Akapiga kelele moja pia mpaka chini, akapoteza fahamu.
Sandra.
Sandra, mimi sipo hapo.
Anaendeleaje sasa?
Kidogo afadhali. Ndani kulikuwa kakake Jafari na mamake. Wakakimbilia nje kwenye tukio, wakamkuta Sandra akishapoteza fahamu na yuko chini. Yule mwanamke aliyojitokeza pale, wao hawajamuona. Shemeji, nikaona hapana, mjomba ana nafasi kubwa sana kwa mtoto.
Sawa sawa kabisa shemeji.
Mjomba ni mama.
Kabisa.
Eh?
Sema tu sina manyonyesho, lakini mimi ni mama kabisa kwa Sandra.
Umeona?
Kabisa. Yeah.
Nitalipeleka kwa shemeji yangu. Tukaliongelee hili. Tulichanganue hili. Tujue tunafanyaje kuhusu tatizo la mtoto. Huo shemeji ndio ujio wangu.
Sandra ana mahusiano, si ndio? Eh?
Shemeji yangu.
Eh?
Shemeji, mimi nilimuuliza Sandra, wewe una mahusiano kweli? Baada ya kunieleza akasema hapana baba, mimi sina mahusiano, ndoto tu. Ni ndoto tu. Sasa nikaona hili zito, tuje tushirikiane hili, nikushirikishe na wewe shemeji yangu.
Lakini nakwambie hili swala sio la kufumbia mamacho. Hili swala ni gumu. Hili swala halina utani utani ndani yake. Nakwambia watoto wa sasa, unaweza ukamuuliza mambo akawa na macho makavu, lakini kumbe ndani yake kuna ukweli. Nikwambie, Sandra anaweza kuwa amechukua mwanaume wa mtu na mke wake akamfanyia kitu, akamtengenezea mambati hii.
Unamaanisha uchawi?
Ndio. Buchawi siku hizi wanaita mbati mapapayo, anapigwa kipapayo kabisa. Wewe shemeji. Shauri yako shemeji.
Shemeji, ndio maana mimi nimekuja hapa.
Hili jambo ni la kufuatilia kabisa. Tena tuanze sasa. Mguu wako mguu wangu. Sawa?
Nimekusikia shemeji yangu.
Yeah.
Basi mimi narudi zangu nyumbani, lakini nijitahidi shemeji yangu, hili swala tuliweke sawa.
Nakuja sasa hivi, wewe rudi tu, lakini mimi nakuja sasa hivi, najiandaa tunakuja.
Shindwa tambua rangi yake yake, ndani mna raha na maumivu yake makali ambayo tokea. Mapenzi mabaya yanauma, hayachagui mkubwa mdogo, mapenzi yanaumiza. Mapenzi mabaya yanauma, hayachagui mkubwa mdogo, mapenzi yanaumiza. Mapenzi mwanzoni huwa matamu kama sali, pale yanapobadilika huwa machungu kama shubiri. Unaweza ukamwamini, kumbe kidudu mtu, wala na mpango na wewe, anampenda mtu mwingine. Wanapenda shilingi, usipokuwa nazo